Mjomba naye ni mama, tumezunguka hatimaye tumempata. Eh bwana, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Shehe, simu ushiki shehe, hutaki kutoa msaada tende nini?
Amna tende kwa Waislamu ni bora kuzitoa msikitini huku, usiojua tena mambo ya swadaka. Swadaka ni nzuri zaidi maana kwa kipindi hichi cha Ramadhani. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana.
Tumekata maji, tumekata makasia mpaka hapa kijijini Zanzibar. Hatimaye nadhani wana Planta Media watakuwa wanapata exclusive kali kabisa ambazo hawajawahi kuzisikia kabisa. Hizi ni za ndani kabisa tumezisikia, lakini tukasema mjomba, kwa sababu ni mwanetu sana, huwezi kutuficha katika hili, na usani katika mwezi mtukufu kama huu, basi na tutapata mambo mazuri kabisa kutoka kwako. Vipi familia inaendeleaje?
Familia tunashukuru Mungu, mambo mazuri, tunashukuru na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tupo hai na Ramadhani tumefunga inaenda vizuri.
Malalamiko yako, husda yako kwa mwanao mpendwa mjomba simama. Kwa hiyo Bi Zuhura au Bi Zuchu ni mwanao mpendwa, hatimaye nasikia amesikilizwa sasa.
Ya, ni jambo jema kwa sababu hakuna mtu anayesifia maswala kama yale ambayo yanayotendeka, ambayo sio maswala mazuri, kukaa na mtoto wa mtu pasi na idhini ya nyumbani kwao. Maana yake lazima sheria, protocol zote zifuatwe, zikishafuatwa na zikaenda kwa haki, hapo jambo linakuwa liko mwafaka. Kwa hiyo ni kweli bwana jamaa barua ameleta na ina vitu vingi sana, tutaiongelea na kwa uchache, lakini nitawapa kwa sababu kwa heshima yenu mmetoka mbali Dar es Salaam na mmekuja huku kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba ni swala lazima mlifahamu na mlijue na mjue kinaendelea kitu gani.
Yamekuwa yakisemwa mengi mtandaoni, watu wakishindanisha na mahali ya Hamisa. Hii kwako unaiwekaje sawa, ili sasa ukate mzizi wa fitina kinachoongelewa huko mtandaoni, mara nini mara nini, ukate kabisa. Tuambie mahari ni nini, imekuwaje, nini kinaendelea?
Mahari jamaa kajitahidi, kajikunja sana, mahari nzito na mahari sio mahari ya kitoto, kwa sababu ukimcompare na yule mtu mwingine yule Mubeto sio sawa. Mahari ya huyu jamaa amejikunja 100 tumemtajia aka-accept 100, maana tulianza 150. Kwa hiyo kashuka shuka mpaka 100 kwa sababu kwa ukubwa wake hatuwezi tukampa mtu kwa pesa ndogo, pesa madafu. Unajua kimwari kile mwana mdogo mdogo.
Kwa hiyo hapo ni thamani ya mtu, yani thamani ya Diamond au thamani ya Zuchu kutokana na hiyo. Mbona yani kama sijaelewa sasa.
Thamani ya Zuchu jinsi alivyo ndio milioni 100.
No, milioni 100.
Na jamaa kajikunja, kaanza katanguliza 50 kwanza.
Au mmeona Diamond ana hela sana labda.
Kwa pesa zake anazo, sio kama hana hela, hela anazo, lakini kwa kuanzia tumeanza na 50. Tukishaanza na 50 na pia ng'ombe lazima, kwa sababu lazima watu wale nyama, lazima watu ng'ombe pia zitoke. Na ng'ombe zilikuwa nyingi zaidi kwa sababu tulisuggest na tukakubaliana ng'ombe zimekuwa ni 50. Kwa hiyo ng'ombe zitatua endapo tutafahamisha ni siku gani, na pia tutakuwa na siku ya kufuturu. Hapo ndo tutaweka dhahiri shahiri, kwa sababu familia ya Kopa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani wana siku ambao wataipanga kwa ajili ya watu kufanyaje, kufuturisha. Kwa hiyo watu watafuturu, muda ukifika watu watajua mengi zaidi ya hayo.
Kaka, hiyo siku naomba juu chini unitonye siku gani ambayo ng'ombe zinashuka na siku gani ambayo mnafuturisha, ili tuwape exclusive wana Planta Media. Nadhani kwa kufanya kusubscribe video hii watakuwa wanapata habari kwa uharaka zaidi. Basi kama hujui kusubscribe, kuna maneno mekundu chini video hii iliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza kengele ili punde tu tutakapoposti habari zetu utakuwa wa kwanza kuzipata kwa uhakika. Bwana mjomba, hizo 50 zimeshatoka ama ameahidi atatoa?
Hizo zimeidiwa kwanza kwa sababu 50 ilitoka hela, lakini 50 kwa ng'ombe zimeidiwa. Ndio maana nikamwambia nini hii muda ukifika, kwa sababu watu wanafuatilia Planta Media. Kwa hiyo watu wakisha subscribe watajua kwamba kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo wawe tu matumatu, wawe attention muda wote, tutatangaza ni ng'ombe wapi tutazipokea na hiyo mahari itamaliziwa lini, kwa sababu wametanguliza 50, tunasubiri 50 na tutapanga tarehe Hilo jambo lifanyike siku gani. Tunajua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ile imeletwa barua kinini kisani, sio jambo baya kwa sababu inapokelewa barua siku kipindi kama hichi, na ni jambo la kuweka sawa. Mtu anaweza kufanyaje hata kufunga ndoa, mtu anaweza kufunga ndani ya Ramadhani ikiwa ni muda wa usiku watu washamaliza kufuturu, lakini ndio hivyo kwamba bado zile process zote au mambo yote bado hajawekwa bayana, na familia kwanza ina discuss.
Kigezo cha Diamond kukubali kutoa mahari ama kuleta mahari katika familia ya Khadija Kopa, je, ni kigezo kikubwa cha yeye kuendelea kukaa na Zuchu?
Sio kigezo kikubwa kuendelea kukaa naye kwa sababu bado hajakuwa wahalali wake. Wahalali kwamba mtu anatakiwa afanyaje, awe amethibitishwa ameoa, hivi nimetoka, ndio akae naye. Kwa hiyo swala pia linaongelewa kwamba anaambiwa yule pia atakiwa arudi kwa sababu asikae kule, kwa sababu anachokifanya itakuwa sio haki. Hata hii walioitoa pia haitokuwa na nini na mantiki wala na nini na maana kama mtu bado unaendelea, imetolewa maana lakini bado unaendelea kwa mwanaume. Kwa hiyo jambo pia ndio wana discuss kama familia ili apate kurudi.
Sasa ukisema arudi, maybe yeye yupo kikazi, sio kimapenzi.
Kikazi sawa, kwa sababu yule ana nyumba yake. Kwa sababu kikazi kuna muda studio atamaliza na nini, na hichi kipindi hichi pia sio muda mwafaka kufanya hizo nyimbo zao, kwa sababu ni kipindi cha mfungo hichi, wana stop. Kwa hiyo muda mwingi atakiwa awe afanye ibada, akishafanya ibada hawe yuko kwake. Kwa hiyo yule ana nyumba yake, sio kama pale tunapokaa kwa yule jamaa ndo kwake, ana nyumba yake. Kwa hiyo anapaswa arudi kwake, akae kwake, sio kule.
Lakini mazingira mnayoweka, yani kama akienda kule kwa Diamond, kama kuna vitu tofauti na misingi inavyotaka ya dini na mwezi huu mtukufu vinaendelea, lakini huenda anaenda kwenda kumsalimia ama kipindi kama hiki sawa, na stop kuimba, lakini utunzi nini, vitu vya kawaida, ama kumpikia labda hivyo kawaida.
Hivyo huwezi kumpikia kama mtu sio.